Jaji wa mahakama ya juu nchini David Maraga amependekeza marekebisho katika kipengee cha vyama vya kisiasa nchini. Baadhi ya mageuzi wanayotaka ni kwa kila chama kuwa na jopo katika kila kaunti ili kusuluhisha mizozo ya uchaguzi wa mgombea wa chama. Francis Mtalaki anaarifu kutoka pwani ya Kenya kulikokuwa na mkutano huo.
Haya ndio yamekuwa matokeo katika mchujo wa vyama wanapochagua wagombea. Na mwezi Aprili unapobisha hodi, mahakama sasa inapendekeza jopo la kila chama kuwa hadi ngazi ya kila kaunti ili waweze kutoa suluhu chini ya siku 18 zinazohitajika kikatiba.
The solution we have proposed, Mr. Speaker, is that you allow an amendment to the Political Parties Dispute Tribunal, and I have sent those amendments to your office to authorize the Judicial Service Commission to appoint temporary members of that tribunal so that they can sit in various parts of the country and resolve those disputes.
Ili kubana zaidi baada ya uchaguzi, Maraga anapendekeza marekebisho ya kipengee cha sehemu ya 75 na 85 kutoa nafasi tu kwa atakayeelekea mahakamani kupinga kuchaguliwa kwa fulani. Kwa mfano, mwakilishi wa wodi ataruhusiwa tu kuwasilisha kesi katika mahakama ya hakimu mkuu kisha kukubaliwa kukata rufaa katika mahakama kuu. Akishindwa, basi mchezo utakuwa umekamilika na kesi kufungwa.
An appeal from a member of parliament, contesting the election of a member of parliament, a governor, representatives, will go from the High Court to the Court of Appeal, and it ends there. This is the only way we can control that. If we don't do that, we will have MCA petitions and appeals going all the way to the Supreme Court.
Maraga ni mwenye mtazamo kuwa iwapo mageuzi haya basi yataweza kuafikiwa kabla ya uchaguzi mkuu, basi idara ya mahakama itakuwa na muda mwafaka wa kuweza kusikiza kesi katika kipindi cha mwaka mmoja. Francis Mtalaki, KTN Leo, Mombasa.